Leo timu yao ilikuwa mbovu kabisa. Yaani katika mwaka wote Samatta ndugu yangu timu ameelewa ametuletea timu mbovu sana. Na tulikuwa tunaweza kumfunga mapema tu, lakini ndugu zangu ndio hivyo. Lakini tunashukuru kwa matokeo ambayo tumeyapata na support ambayo tunamuonesha mwenzetu. Sio yeye, wa Tanzania kwa ujumla na Samakiba kama Samakiba, kwa sababu kitu anachokifanya sio kitu kidogo kiukweli. Kwa hiyo lazima sisi tuwape support.
Yeah, okay sawa. Lakini hapo Msuva, sasa hivi bwana ligi ya NBC inaenda kutamatika, lakini mmoja wachezaji ambao anatajwa sana katika hivi vilabu viwili. Wa Tanzania wangependa kusikia, hem tuambie tetesi za usajili zinazoendelea, lakini pia kwa upande wako vipi? Kuna tetesi zote ama kuna uwezekano hata kucheza msimu ujao ligi kuu ya Tanzania bara?
Hapana, ni tetesi tu. Chochote mimi nitaweka wazi, ila hizo ni tetesi. Ya, kwa hiyo siwezi kusema eti nasajili Yanga au nasajili Simba au Azam. Hapana, hizo ni tetesi. Nisiwe muongo kuna hiyo.
Mbona kuna siku ulionekana Bunju kule unacheza?
Bunju.
Ndio.
Si niko na nini Kambiaso. Mbona mniambii kama nataka kusaini Kambiaso kwa Mecky Maxime?
Lakini ile siku ulionekana Bunju watu wanasema oh, Msuva ndo hivyo ananukia.
Tulienda kucheza mechi ya kirafiki na Kambiaso na Simba, walitufunga Simba 3-2 na hizo mbili nilifunga mimi.
Kwa nini unakuwa unahusishwa sasa katika timu haswa upande wa Simba?
Nafikiri ni kwa upande wao wanahitaji huduma yangu, na sio wao tu, hata Yanga wanahitaji huduma yangu. Kwa hiyo mimi nafikiri itakapofikia mimi nitaweka wazi.
Ulishawahi kusema kwamba we hautaki tena kucheza timu za hapa.
Sio kwamba sitaki kucheza timu za hapa. Hapa mimi ni nyumbani. Umeona? Kucheza hapa naweza nikacheza na pia naweza nisicheze, yani maamuzi yangu, lakini aim yangu, target yangu ni kucheza nje ya nchi.
Ushawahi kuhusishwa na timu moja hivi ya nje ya nchi ukasema unasajiliwa, lakini tukaona kimya tena.
Timu gani sasa mimi nikuulize wewe?
Hii inaitwa nchi inaitwa Atlantika, sio nchi fulani hivi, lakini ndio.
Uturuki au sio? Ya, nchi nyingi nimehusishwa, lakini kesi yangu bado. Kwa hiyo watu wamekuwa na uoga kunisaini, kesi yangu bado haijaishi. Kwa hiyo ikishaisha hivi soon mimi nitawajulisha Watanzania.
Kwa Tanzania tuwe na subira.
Wawe na subira, mimi mwenyewe nimeweza kusubiria miezi 5, sio midogo katika maisha. Kwa hiyo na wao pia wawe na subira vile vile kama mimi nilivyokuwa na subira. Kwa hiyo soon mimi nitawajulisha tu Watanzania, na sio Watanzania hata nyie waandishi, kwa sababu nyie ndio mnapeleka habari haraka kwa Watanzania.
Sawa.